Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen huko mitandaoni. Bwana, kumekuwepo na story ambazo zinamhusu RAYVANNY Vanny Boy kulingana na kitu ambacho yeye mwenyewe amekiposti, lakini pia vile vile kuna issue ambayo imetokea kumhusu mpenzi wake ambaye anafahamika kwa jina la Fahyvanny. Unaelewa bwana kwamba RAYVANNY bwana ni kwa muda mrefu sana amekuwa katika mahusiano na hao wadada hapa town, amekuwa akimove back and forth, forth and back. Leo yuko na huyu, kesho yuko na yule, lakini at the end of the day lazima atarudi kwa mpenzi wake yule yule ambaye amezaa naye. Nazungumzia baby mama wa RAYVANNY ambaye anafahamika kwa jina la Faima au kwa jina lingine ambalo ni maarufu zaidi ambalo limezoeleka huko mitandaoni, anaitwa Fahyvanny. So ni kwamba RAYVANNY bwana na Fahyvanny wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana na wana mtoto mmoja anayefahamika kwa jina la Jaden, na kuna mambo mengi sana yametokea. Lakini kabla hatujafika huko kwenye sakata la Fahyvanny bwana, nataka tuzungumze kuhusiana na bahati ambayo ameipata RAYVANNY hivi karibuni, na ni kitu ambacho hata Baba Levo naye pia alikizungumza. Moja kati ya story ambazo Baba Levo naye pia alizigusia ni kuhusiana na hii issue ambayo imetokea hivi karibuni. Bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba Baba Levo alishawahi kupost katika ukurasa wake wa Instagram akiwa anadai kwamba RAYVANNY anazidi kufanya movement kubwa sana kimataifa. Yaani katika wasanii ambao wanafanya vizuri kimataifa hapa Tanzania, basi RAYVANNY ni mmojawapo, au kuna wasanii ambao hawawezi kabisa kumkuta RAYVANNY katika movement ambazo anazifanya worldwide, yani kimataifa zaidi. Ndiye msanii ambaye amekuwa nominated katika tunzo za Grammy kupitia collab ambayo amefanya na Maluma, msanii pekee by the way kutoka Tanzania. Lakini ukiachana hilo pia ni kwamba RAYVANNY amefanya collab na wasanii kibao kutoka India na ngoma kama mbili hivi na Wahindi, lakini kuna ngoma nyingine inakuja ambayo RAYVANNY tena ameshirikishwa na Muhindi. Umeona bwana, kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, na ni msanii ambaye pia amekuwa akifanya show nje ambazo kidogo anajitahidi kwenye swala zima la kujaza, na ameisha perform katika viwanja vikubwa tu huko Marekani na nchi nyingine za nje ya bara la Afrika. Umeona bwana? So hizo zote ni sifa ambazo zinarudi kwake Vanny Boy kutokana na movement ambazo amekuwa akizifanya worldwide kama vile ambavyo Baba Levo amekuwa akisema. Sasa kuachana hayo yote bwana, jambo ambalo limetrend this time around ni kwamba kuna tukio ambalo lilitokea, tukamwona RIHANA alienda kuperform katika harusi au katika send off ya mtoto wa bilionea huko India ambaye anafahamika kwa jina la Anant Ambani, ambapo bwana RIHANA alienda kuperform kwa muda wa dakika 3 tu, lakini akalipwa dola milioni 9 ambayo ni sawa na bilioni 15 za Kitanzania, ambapo hii nayo pia ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vilimake sana headline na watu wengi sana wakawa wanajiuliza, bwana RIHANA ameperform kwa nani na nini na nini, na ni issue ambayo kama ulikuwa hujui ni kwamba hawa Ambani family ni moja kati ya most powerful family huko India, kutokana na kwamba hawa jamaa wana pesa kupitiliza na pesa zao wanazitoa katika biashara ya kuuza mafuta, umeona na miundombinu mingine, umeona bwana. So RIHANA alienda kuperform, lakini ukiachana na kwa mwaka huu, hiyo ni moja kati ya show ambazo zimemake headline sana huko mitandaoni. Sasa RAYVANNY amekuja kujihusisha na hii issue ambayo ameifanya RIHANA. Baada ya RIHANA kuperform, RAYVANNY naye pia tulimuona amekuwa amefanya tour Europe, lakini pia vile vile ameenda Asia, na moja kwa moja ameenda mpaka India kule, na kitu ambacho ameenda kukifanya India, kuna collab ambayo ameenda kufanya, lakini vile vile ni kwamba RAYVANNY bwana ameenda kuperform katika harusi ya moja kati ya watu ambao wako very wealthy huko India. Sio level ya Ambani, lakini ni ya familia nyingine ya kitajiri ambao Vanny Boy ameenda kuperform huko. So ni moja kati ya story ambazo zimemake headline hapa Tanzania, na kama ulikuwa hujazipata basi nakupa hiyo story. Lakini pia vile vile hata yeye mwenyewe pia RAYVANNY amewajulisha mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kuhusiana na swala hilo. Katika Insta story pale juu RAYVANNY ameandika katika safari yake ya kwenda India amekuwa ni moja kati ya wasanii wachache ambao wameenda kufanya show nchini humo kwenye harusi by the way. Yani yeye na RIHANA ndio wasanii pekee kwa mwaka huu hapa 2024 ambao wameenda kuperform katika harusi za high profile Indians. Umeona bwana, hicho ndo kitu ambacho RAYVANNY amejivunia baada ya kuperform RIHANA kwenye harusi ya bilionea wa Kihindi huko India. Wa pili amekuwa ni RAYVANNY, ameenda naye pia kuperform huko huko India katika familia ya kitajiri siku ya harusi. So Rayvanny ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa Instagram hapa juu katika Insta story, ameandika kwamba bwana, ni wachache tuliofanya show za harusi India. Ushajua nani na nani? Alafu kaka pale emoji za kucheka, akiwa anamaanisha kwamba nadhani mpaka hapo unakuwa unaelewa kabisa kwamba wasanii ambao wamefanya show India kwenye harusi ni wawili tu, Rayvanny na RIHANA. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, na hii bwana imekuwa ni moja kati ya story ambazo zimemake headline. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba bwana, sema Rayvanny ana international hit song nyingi kuliko msanii yoyote yule, ila sijui shida iko wapi. Umeona? Ya, hii ni issue ya kweli kabisa kwamba Rayvanny bwana amekuwa ni msanii ambaye kweli kabisa anajitahidi sana, lakini maua yake watu hawampi. Sasa hatujui tatizo ni nyota au nini, lakini hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ni kwamba ni moja kati ya wasanii ambao wana juhudi na wanafanya vizuri sana, lakini ndo hivyo tena. Umeona, ndo maana hata Baba Levo naye pia alimposti tarehe siku ya March 13, Baba Levo aliposti picha ya Rayvanny, alafu hapa chini katika caption akaandika kwamba kama kuna mtu anamdharau Rayvanny basi huyo mtu ajue kabisa atadhalilika muda si mrefu. Speed ya Rayvanny kwenye international level ni kubwa kuliko msanii yoyote Tanzania, Mungu amjalie kwa kweli. Ameandika hivyo, aliandika hivyo Baba Levo. So hii inaonyesha jinsi gani ambavyo kuna watu bado wanampa credit Rayvanny kwa movement ambazo amekuwa akizifanya kimataifa zaidi. Unaelewa eh? So hicho ndio kitu ambacho tumekuwa tukikishuhudia. Lakini ukiachana na hilo, moja kati ya story nyingine ambazo zimetrend hapa Bongo ni kibonzo. Tunaweza kusema hivyo ni kama kibonzo fulani hivi, meme ambayo imekuwa ikisambaa huko mitandaoni baada ya Faima tunajua kwamba Faima ambaye ni mpenzi wa Rayvanny sasa hivi ameingia katika familia ya Jua Kali, na kule katika familia ya Jua Kali bwana, kumekuwa kuna hii trending ambayo wameamua kuifanya ambapo wamekuwa kama vile wanasupport watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya saratani, ambapo wameamua watu wasanii wengi sana katika Jua Kali wamenyoa vipara. So mmoja wapo ni Faima, na yeye pia bwana amejitusu, amenyoa upara. Alafu sasa kuna picha ya Faima bwana akiwa amenyoa upara ikiwa imesambaa huko mitandaoni, ambapo watu wengi sana wamemsema Faima. Kila mtu amekuja kucomment, amekuja kuweka comment yake kuhusiana na upara ambao Faima ameunyoa. Sasa watu wengi sana kiukweli wamemsema in a very negative way, yani wamemsema kwa kumkandia, yani unaelewa eh? Watu wengi sana wamekuja kumponda Faima baada ya kuonekana amenyoa upara, lakini Rayvanny amekuja kumsupport mkewe, amekuja hapa amecomment akaandika kwamba bado mzuri, alafu akaweka pale emoji za makopakopa 5. Bwana, ikiwa anamaanisha kwamba Rayvanny bwana, baada ya kwale wanasema kwamba mtu chake, kwa hiyo baada ya watu kumsema Faima kwamba hajapendeza na huo upara na nini amechusha, Rayvanny amekuja kumsupport na kumsifia kwamba bado mzuri. Humu katika hii tamthilia ni kwamba Faima anaitwa katika tamthilia hiyo anaitwa Fei, lakini hapa kuna watu hapa wamekuja kama kumtania, wamemuita Kojie. So hapa kuna comment hapa, kwa mfano kuna mtu baada ya Rayvanny kuja kumsifia mkewe, kuna mtu hapa anaitwa Cox Dawa Yao amesema kwamba bwana, hapo Rayvanny badala ya kutetema anatetemeka. Okay, kwa mtu hapa anaitwa QTG amesema bwana, bwana mimi napita tu. Kuna mtu hapa anaitwa Simba wa Morogoro amesema kwamba bwana alisema kama afande magereza wa zamu. I say kama afande magereza wa zamu. Nifa amekuja ameandika hapa amesema kwamba why Kojie, hatujui sasa alikuwa anamaanisha nini yani, au ameshangazwa kuona amefanya hivyo. Kuna mtu hapa amekuja ameandika hivi, ukiagiza Faima kwa Nifa, nadhani utakuwa umeelewa hiyo kwamba yani Nifa tunajua kwamba ni mfanyabiashara, watu waga wanamuagiza. Sasa mara nyingi sana wadau wanasemaga kwamba inasemekana kwamba ukiagiza vitu, ukimpa mtu hela akakununulia kitu fulani, akikuletea vinakuwaga tofauti. Kwa hiyo kuna mtu akasema kwamba bwana, ukimwagiza Nifa Faima ndo anakuja hivyo. Okay, kwa mtu mwingine sasa bwana kaivaa, amesema kwamba kaiva kama nguruwe. Kwa mtu anasema bwana, kichwa kama mbegu ya ubuyu iliyonyonywa. Kwa mtu mwingine anasema bwana Ray anajifariji tu, ila kimoyomoyo ye mwenyewe pia vile vile anaguna hii hapana. Okay, kwa mtu mwingine amesema kwamba bwana, ukisikia kichwa kina vitu vingi, kichwa chenyewe ndio hiki sasa. Kwa mtu amekuja kucomment hivyo. Kwa mtu anasema bwana da Kojie na maji ya Beta Soul. Kwa mtu anasema bwana huyu ni White Maria kabisa, hebu angalie hicho kipara. Kwa mtu anasema kiukweli anajichubua sana huyu dada, aisee, uso kwenye tamthilia kama papai ilinataka kuoza. Kwa mtu anasema huyu dada anajionaga mzuri, unaweza sema kajiumba yeye na aliyemuumba kamfedhehesha, yani anasema kwamba yani hata sisemi. Kwa mtu amekuja kuandika hivyo. Kwa mtu amesema kwani Kojie Zanifa.
Zimeanza kubabua watu kama bibi Bongo, amekuja kuandika hivyo. Okay, kwa mtu mwingine hapa amekuja amesema bwana usiku mwema jamani, mimi nalala. Kwa sababu na hiyo sura jamani, utazania nyama za madafu yo, ameandika hivyo. Kwa mtu sasa huyo ndo shemeji yetu bwana, amekuwa mwekundu. So yeah, hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.